Kwa hiyo hili jambo sisi tunaona ni jambo zito na ni jambo la msingi sana katika historia ya nchi yetu, na tumewaita wengi kuja kuhakikisha kwamba wanatekeleza hili agizo, lakini wa kwanza kabisa ndio hao wenzetu ambao wamejitokeza wako hapa leo, ili angalau kuwekeana sasa mikataba ya kuanza zoezi la ubanguaji. Lakini niseme tu kwamba hili zoezi la ubanguaji tayari lilikuwa limeshaanza. Tulikuwa tunalo shirika letu la SIDO, yani la viwanda vidogo, lilishaanza ubanguaji na tayari lilikuwa limeshaajiri wafanyakazi 100 karibu na 60 hivi. 160, maana yake niliona kuna akina mama 141 na wanaume 11, 155. SIDO wao wameingia mkataba na bodi yetu ya mazao ya nafaka na mazao mchanganyiko wakiwa na kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kuhakikisha kwamba wanatengeneza vipuri na mashine mbalimbali ambazo zimeharibika katika viwanda vyetu. Lakini kazi yao ya pili ni kuhakikisha kwamba wanahamasisha wabanguaji wadogo wadogo mahali popote pale na kuwasajili. Na wakisha wasajili wanaingia nao mikataba wao. Wanapatiwa korosho, kiasi cha korosho wanachohitaji na wanaendelea na ubanguaji, lakini kwa usimamizi wa SIDO. Hiyo kazi imeshafanyika na tayari tumeshapata korosho ambazo zimeshabanguliwa. Tunazo katoni kadhaa ambazo tayari ziko tayari na tunaanza sasa kuzitafuna. Kwa hiyo kila mtu kwa hela yake, ni wakaribisheni kwa hela yako, naruhusiwa kuja kununua sasa korosho ambazo zimeshabanguliwa. Na hii itakuwa ni kitu kizuri sana kwa sababu ni korosho mpya ambazo zimebanguliwa katika utaratibu mpya toka tuanze utaratibu huu. Ni matumaini yetu kwamba hii mikataba itakayosainiwa basi mtaizingatia. Taratibu zote na masharti yaliyoko kwenye mkataba yatazingatiwa vizuri. Mtafanya kwa taaluma zenu na uzoefu mlio nao, mtafanya kazi nzuri na zile zenye viwango vinavyotakiwa kimataifa, kwa sababu mwisho wa yote tunataka tuje tuuze hizi korosho nje ya nchi zingine. Zingine tutauza ndani, lakini zingine nje ya nchi. Na kwa sababu tunataka kwenda kuuza nje ya nchi zingine, basi lazima ziwe katika viwango vile ambavyo vinakubalika kimataifa. Kwa sababu yapo maneno mengi yanazungumzwa sasa hivi, wengine wanasema ubora utazingatiwaje, lakini sisi tunaingia mikataba na viwanda ambavyo vimekuwa vikifanya hii kazi kwa miaka mingi. Kwa hiyo wana uzoefu wa kutosha. Lakini kwa muda mrefu walikuwa hawapati korosho za kutosha kwa sababu ya kwanza mashindano kwenye mnada ilikuwa ni kazi kubwa sana. Sasa mwaka huu mna bahati, mwaka huu pamoja kwamba korosho hatuwakabidhi nyinyi, sisi mnabangua kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo mna uhakika sasa viwanda vyenu kufanya kazi muda wote. Mnaweza mkaweka shift hata mbili hata tatu. Kama mna uwezo wa kufanya mpaka usiku na mchana, mnaweza mkaajiri watu wenu mnavyoona kwamba inafaa. Sisi hatuna matatizo kwa sababu malighafi ipo ya kutosha. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kukubaliana na hizi juhudi na uamuzi wa serikali. Tumekuja na uamuzi huu kwa sababu tunataka tuhakikishe kwamba kwanza mambo mawili. La kwanza, tunataka ajira mbalimbali zitengenezwe hapa nchini kusudi vijana wetu walioko hapa nchini ambao wako wamesoma, hawajasoma, wenye uwezo wa kufanya kazi, basi waweze kupata ajira katika viwanda vyetu. Lakini jambo la pili, tunataka korosho yetu sasa iongezewe thamani. Tukiongeza thamani ya korosho yetu itakuwa na uwezo sasa wa kupata bei nzuri. Na sote tunafahamu korosho yetu ndio korosho bora duniani. Kwa hiyo tuna imani kwamba tukiipaki vizuri tukauza, sasa tutaiuza kwa jina la Tanzania. Hivi viwanda vilikuwa na korosho chache ambazo walikuwa wanauza, walikuwa wanatengeneza kwa jina la Tanzania, lakini zilikuwa nyingi zinaenda huko nchi za nje, India, Vietnam na sehemu zinginezo, wana process kule, wanaziandika kwamba zimetoka India. Sasa hivi zote zitaandikwa kwamba zimetoka Tanzania. Kwa hiyo sisi ni imani yetu kwamba tutaingia sasa katika ramani ya dunia kwamba ni wauzaji wazuri, wauzaji wakubwa wa korosho hapa duniani. Kwa hiyo hiyo nafikiri itaiweka nafasi nzuri sana nchi yetu. Lakini jambo la tatu, uchumi wetu sasa tutakuwa na uwezo wa kuchangia katika uchumi wetu. Kwa hiyo hilo itakuwa ni swala zuri sana ambalo litafanyika. Kwa hiyo katika mikataba ambayo tunaenda kuingia leo, ambayo itakuwa ni mikataba minne, Kwa tukijumlisha na ile ambayo tulitangulia wa SIDO. Kwa SIDO pia kesho watafungua kiwanda kingine ambayo itakuwa ni juhudi nzuri. Lakini kesho tena tunamaliza lile zoezi la kukifufua kile kiwanda chetu cha Lindi, kile kiwanda cha ubanguaji wa korosho cha Lindi kinajulikana kama jina la Buko, si ndio? Sasa hivi hatuiti Buko, tunaita kiwanda cha ubanguaji korosho Lindi.